Mwa chama tawala cha UDA mrengo wa Kenya Kwanza. Kwanza niweze kuwapongeza waasisi wa taasisi hii ya Swahili Pot Hub kwa kuweza kuja na mawazo haya na fikra ili kuweza kuleta vijana wa pwani pamoja ili kuwa wazinduzi katika masuala ya uvumbuzi wa kiteknolojia. Ni jambo zuri, wiki hii nzima tumeona wageni wakishuka hapa Mombasa ili kuweza kuja kuona yale mazuri ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katika uvumbuzi mwingi ambao tumeushuhudia. Tumeweza kuja hapa na kamati yetu ya seneti ya ICT nikiongozwa na mwenyekiti wangu Alan Chesang, seneta wa kule Kitale. Ni jambo la furaha na faraja, lakini ningependa kuwapa moyo hawa vijana ambao wako katika maeneo kama haya waweze kuja na kuvumbua mambo ambayo yanaambatana na matatizo ya jamii yetu. Sisi kama wapwani, uti wetu wa mgongo ni uchumi wa utalii. Ningependa sana uvumbuzi wao uwe katika kuvipigia kelele vile ambavyo ni vitu ambavyo tunaona ni vitega uchumi, kama yale maeneo ambao watalii wangependa kuja kuyazuru. Tumeona nchi jirani hapa Tanzania, katika maeneo ya Zanzibar, vijana wao wanafanya kama michezo katika TikTok, lakini imekuwa njia moja nzuri ya kuzidisha wageni katika nchi yao. So mimi ningependa kuwaomba wanapoendelea kuvumbua mambo tofauti katika sekta tofauti ya taifa letu, ningependa sana waweze kuvumbua masuala ya mambo ya utalii, waweze kuvumbua zaidi masuala ya usalama ambayo yamekuwa donda sugu katika gatuzi yetu ya Mombasa. Waweze kuja na vifaa ambavyo vitaweza kuwanasa wale vijana ambao wanafanya utovu wa nidhamu miongoni mwetu, ili iweze kuwa rahisi kwa biashara zetu kushamiri. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, katika manifesto yetu tulikuwa na lile jambo ambalo linaitwa last mile connectivity. Tumeweza kuja hapa na Waziri Owalo ili kuweza kuunganisha masoko yetu na ile intaneti ya bure, ili kuweza kuwaona wale wafanyabiashara wanashamiri na wanastawisha biashara zao kupitia kufanya biashara katika rununu zao. Kwa hivyo ningependa kuwaomba wananchi wa Mombasa waweze kutumia hizi innovations ambazo zinapatikana hapa Swahili Pot Hub ili kuboresha na kustawisha biashara zao. Sisi katika manifesto yetu tulikubaliana na Wakenya ya kwamba tatizo kubwa la Wakenya ni kwamba hakuna ajira na ni asilimia 15 ya wananchi wanaoishi katika taifa la Kenya ambao wameweza kuajiriwa katika ajira za kibinafsi na nyingine za serikali. Tukiangalia kwamba ni Wakenya 950,000 peke yao ambao wameweza kuajiriwa na serikali. Kwa hivyo kupitia masuala kama haya ya uvumbuzi yataweza kuweka ajira, na wakishirikiana na serikali ya Kenya Kwanza katika ile last mile connectivity wataweza kuwafikia zaidi malengo yao katika uwanja nyanja ya ICT.
Na vile vile mheshimiwa, pia uliweza kutaja kwamba kunao wale.